Hujambo mtazamaji na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo ningependa tu tuweze kujifunza jambo kwa kifupi kile ambacho Bwana ameweka moyoni mwangu. Nakumbuka basi kwa muda zaidi ya wiki moja tumekuwa na msururo fulani ambao tulikuwa tunajifunza pale haswa kuhusiana na maisha ama kuhusiana kwa kifupi tu kuhusiana na amani, vile vile pia kumhusu Gehazi na Elisha. Naam, kwa hivyo tumegusia hayo kwa kirefu. Niruhusu kwa leo basi tutakuwa nabadilisha kidogo. Leo Bwana amenielekeza kwa jambo lingine tofauti. Kwa hivyo karibu tena zaidi, nitakuwa naweka tu pale uzinduzi ama foundation kidogo, alafu naweka pale msingi tu, sio uzinduzi bali msingi kidogo, alafu baada pale nitakuwa napata kuendeleza hapo kesho zaidi na zaidi. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na nashukuru Mungu kwa wakati ambao ametupa. Kwa hivyo karibu tupate kuendelea kwa pamoja. Kama ulimiss lolote, kama ulimiss msururu uliopita, usiwachwe nyuma. Kuna vipengee kadha wa kadha pale ambavyo tulijifunza ambavyo ni muhimu zaidi maishani. Practical life, it's important. Kwa hivyo basi kama ulimiss, enda tu pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja, no make sure jambo la kwanza unatafuta tu Victor Mandala Himizo, utapata moja kwa moja. Alafu ukirudi kwa zile za last week, utapata zile ambazo ziko na neno himizo, hizo ni himizo, hizi zingine ni pita pita za kwangu na viji mambo na kadhalika. Lakini kwa sasa basi niruhusu moja kwa moja tunapoenenda pale kwa pamoja tuweze kusemezana kuhusiana na swala hili. Naam, la leo. Na kabla pale nikumbushe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza mume hujawahi subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi Mungu awe nawe. Tufungue katika kitabu cha Yoeli. Tuenda kwa wale minor prophets. Kitabu cha Yoeli sura yake ikiwa ni ya pili, ni sura ya pili mstari ndio tunaanzia mstari 23 kwa hadi 27. Joel chapter 2 verse 23 to verse 27. Biblia inasema hivi: Furahini enyi watu wa Sioni, shangilieni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, maana amewapeni mvua za masika. Naam, Mungu ametupa mvua, naam, mvua ya masika, na vile vile pia amewapeni mvua ya kutosha, mvua za masika na mvua za vuli kama hapo awali. Mahala pa kuparura, mahala pa kupuria patajaa nafaka, mashinikizo yatafurika divai na mafuta. Nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige, kila kitu kilicholiwa na tunutu, parare na matumatu, hilo jeshi kubwa nililowaletea. Mtapata chakula kingi na kutosheka. Mtalisifu jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, aliyewatendea mambo ya ajabu watu wangu. Kamwe hawatadharauliwa tena. Mtatambua kwamba mimi nimo miongoni mwenu, enyi Israeli, kwamba mimi Mwenyezi Mungu ndimi Mungu wenu, wala hakuna mwingine. Watu wangu kamwe, hakuna mwingine. Watu wangu kamwe hawatadharauliwa tena. Anarudia pale. Naam, ni kidogo tunataka kuweka foundation, tutakuwa napata kuendeleza zaidi kuweza ku dissect andiko hili kuhusia kile ambacho kimeandikwa katika kitabu hiki cha Yoeli. Na pale mwanzo Biblia inaongea kuhusu kwamba tufurahi. Furahini enyi watu wa Sioni. Yaani furahini. Biblia inaongea kuhusu furahini. Na napotambua pale ni kwa sababu, kwa nini basi watu wapate kufurahi? Ni kwa sababu ukiruka kidogo tutakuwa na weka, tunaenda nyuma tunarudi songa mbele. Nikivuka kidogo katika mstari wa 25, Biblia inasema pale kwamba furahini kwa sababu kadhaa, lakini sababu moja wapo ni kwamba nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige. Yaani miaka ile ambayo umepoteza mali yako. Kuna watu ambao nazungumza nawe asubuhi ya leo ni kwamba kuna vitu ulikuwa navyo. Sasa hivi unapoangalia pahala ambapo unaishi, ni wakati ambapo unasema wakati ule, during our days, wakati wetu. Unasema hivyo kwa sababu haifanyiki vile ilivyofanyika. Naam, niseme hivi kwa nini? Kuna watu ambao pahala ambapo ulianzia si pahala ulipo. Nafikiria mfano ambao unaweza toa ukapata kuelewa vizuri, na mifano mingi tu. Kuna mtu ambaye ulikuwa tajiri, mtu ambaye ulikuwa kabisa tajika katika village, wewe ndio ulikuwa watu bazua village, lakini kilichofanyika hujui, utajiri wote ukapotea. Unajua, mchungaji wangu akaniambia wakati mmoja, Wakati ule walikuwa kwa village hao ndio wana gari. Lakini ilifika mahali kulifanyika nini hajui. Babake alikuwa mzee wa kanisa, mama alikuwa pia mtu mwimbaji wa kwaya, anafikiria kwa kanisa. Kwa hivyo ni watu walikuwa wamejitolea kwa kanisa. Lakini ikafika tu wakati mmoja wakapata vitu hivyo vyote. Alikuwa mpaka mama anafanya biashara kule Mombasa, mzee pia ako sijui na vitu kwa container, ako na lori, ako na nini. Wakati mmoja tu mali vitu yake, gari yake ikapata ajali ya matatu, nini vitu vika, yani walikuwa mpaka na matatu, walikuwa mpaka na lori nafikiria, na mali mengi tu na gari ya kibinafsi. Lakini akasema ilifika wakati, alikuwa mdogo kiasi, ilifika wakati kwa hiyo boma kile ungepata labda ni ile tairi ama ile rim ya gari zile kitambo iko pahali imemea nyasi, kuonyesha kwamba hili boma lilikuwa na gari, lakini vyote vilikuwa vimepotea. Akashindwa, ukiangalia mpaka unashindwa kabisa, hili boma kulikuwa na gari, what happened? Ndiposa vyote vikapotea. Naam, kuna kipindi tu nazungumza na mtu ambaye labda unapitia katika hali kama hiyo. Sasa hivi ninapoongea nawe hawako mahala walipokuwa, maana Mungu wa urejesho, Mungu anasema nitarudisha vyote viliwa na nzige. Aliwapatia. Saizi alituambia kwamba wakienda kwao, anasema na mkutano, wanakutana pale, kila mtu, ndugu amekuja na gari, ndugu fulani na gari, wanaingia pale na magari. Maana Mungu wa urejesho amewarejeshea. Walikuwa wamepoteza vyote mpaka wamepoteza tumaini. Kumbe ni mazinga umbwe tu ya kishetani. Mungu ni mwaminifu. Alipookoka kaomba, wameokoka kwa familia yao, na zaidi Mungu amewarejeshea. La mno ni kwako wewe, kama wewe ambao unashuhudia jambo kama hili. Kwani unasema kulikuwa, ilikuwa. Ni wakati upeane maisha yako kwa Kristo. Ni wakati umrudie Kristo. Unapomrudia Kristo, basi ni Mungu wa urejesho. Unapomwambia Bwana turejeshe, ni Mungu mwaminifu, atawarejesha. Kama alirejesha hii familia, of course naongea kuhusu mchungaji wangu Reverend Michelle, basi nawe pia anaweza akakurejesha. Ni Mungu mwaminifu. Sijui ni kipi ambacho umepoteza. Naongea kwa mtu ambaye anasema Victor, sisi tulikuanga. Tulikuwa, wacha hata kwa mambo ya mali tu, hata kwa maisha. Mbona anasema tulikuwa tunaomba. Mlikuwa mnaomba, kwa nini sasa hivi hamuombi? Kuna kitu ambacho kimefanyika hapa katikati, hauko vile ulivyokuwa. Labda unasema tulikuwa tunaona maono, tulikuwa tunatoa unabii, tulikuwa tunaota ndoto, vitu vinafanyika. Tulikuwa, mbona mlikuwa na saizi hampo? Ni kwa sababu something happened in between, then you are no longer where you used to be. Hamko pale. You need to go back katika njia panda, ujue ni wapi kitumbua kiliingia mchanga, ni wapi kuliharibika. Kuna watu sasa hivi unajua kuliharibikia wapi, mwenyewe unajua. Kuna watu, si wote, lakini kuna mwingine labda ulifika mahali ukaanza kuchanganya miguu, ulifika mahali ukaanza compromise masuala kadha wa kadha, ukapenda pesa sana kuliko Mungu, ukaacha maombi, ukaacha kufunga, ukaacha vile ulivyokuwa. Kama unatambua hivyo, rudi pale pale. Rudi pale ulipokuwa. Wacha kusema unajua nyakati zetu ushuhuda, nyakati zetu kanisani. Wachana saa hizi anasema kila aliye na mwana na ushuhuda, lakini mtu anasema hey, niko na ushuhuda, ushuhuda wangu unaishia kwa wimbo. Wacha mambo ya kuishia kwa wimbo. Toa ushuhuda tujue ni kipi Mungu amekutendea. Useme nyakati zetu, hapana. Kwa sasa hivi nini Mungu amekutendea? Vitu tumekuwa mkali. Ni introduction tu. Ni mwanzo tu. Lakini basi tutakuwa naingia kindani zaidi. Lakini ombi langu, sijui nazungumza ndani ya asubuhi ya leo. Kuna vitu ulikuwa umepoteza, vimeliwa na whatever, mali ulikuwa na pesa ulikuwa nazo zikapotea, ulikuwa unapata pesa nyingi hatujui zilifanya nini. Wale mlikuwa unafanya nao wakajijenga, wewe hujajijenga, uko pale. Na hata shamba ambalo ulinunua kaploti kidogo kidogo, kumbe ulinunua pahala ambapo ni pa ukora, imerudi kuchukuliwa, umebaki zero, zero. Do you know why so many people after retirement they die? Do you know why they die so quickly? Si kwa sababu miaka yao imefika, wengi ni kwa sababu hawakujipanga. Alafu wanapofika pahali walikuwa wamezoea salary. Sasa pesa ambazo wamepewa kama retirement money whatever, wamepewa, wanapata zinapungua na haziongezeki. So zinapopungua inaendelea kuwapa stress. Na hata wengine wanachelewa kupata pesa zao za retirement juu hawana pesa, wanakufa, wanaenda. That is not your portion. Utajipanga hata kama umebakisha miaka 2 kuretire, hata kama umebakisha miaka 5 kuretire, hata kama umebakisha miaka 10, 15, yani hutakuwa mtu wa kuregret, bali Mungu wa urejesho atakurejesha. Sijui ni ufungo upi, ni uchawi upi, ni mazinga ubwe yeye pia ilifanyika, lakini no weapon fashioned against you shall prosper. Mungu ana uwezo wote na atakuwezesha, kwa sababu amesema katika mstari wa 25, nitatilia uzito zaidi pale, alafu tutaendeleza kesho, kwamba nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige, kila kitu kilicholiwa na tunutu, parare na matumatu, hilo jeshi kubwa nililowaletea. Basi anasema vyote vilivyoliwa, Mungu atatupa urejesho. Wengine wetu ni mistakes zetu ndiposa tukapoteza. Wengine wetu si mistakes zetu, ni mazingaumbwe na uchawi. Lakini licha, regardless of what, no weapon fashioned against you shall prosper. Nothing is impossible with God. Is there anything too hard for me? God asema nothing.
Kwa hivyo anaweza yote. Kwa hivyo acha tumtegemee katika hali zote, na anatenda wema. Mungu wa urejesho apate kurejeshea furaha kwa ndoa yako. Ulikuwa unakaa mnacheka na mume wako, mnacheka na mkeo, sasa hivi ni sura ya kazi tu, pesa, chakula, school fees ya watoto. Kwa hivyo mnaongea ni kama maaskari wawili mmepatana mkiwa kazini. Hapana. Ndoa yako, na nena furaha ya ndoa yako, upendo ule wa kwanza ukapate kurejeshwa tena. Kile shetani aliiba katika hii ndoa kipate kurejeshwa tena. Mkafurahia, mmefurahia mke wa ujana wako, furahia mume wa ujana wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema. Sijui ni kipi, labda ni kazini, you're not happy about your business anymore, you're not happy about your children anymore. Na nena kwamba hali hiyo yote ikapate kupata urejesho. Fedha unazo lakini usikii furaha ya pesa. Wacha pesa zikusaidie. Let the money work for you. Zikusaidie. Mungu akusaidie na akupe hekima ya kutumia hizo fedha kwa kazi ya Mungu. Support kazi ya Mungu kama hii na kadhalika. Kwa hivyo Mungu akusaidie, akuwezeshe kwa hali zote, akupe afya njema. Unaweza kuwa pia una mali na pesa na kadhalika, lakini afya yako imeibiwa, huna afya njema. Natamka urejesho kwako. Nawe pia natamka kwamba ulikuwa mwaminifu kwa kutoa fungu la kumi, ulikuwa mwaminifu kwa kazi ya Mungu, urejesho ukapate kutendeka. Na zaidi ya yote, Mungu akupe urejesho in all areas, be it finances, be it katika masuala ya kindoa, be it katika masuala ya kihuduma, kiafya na kadhalika. Upate urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi hapa ni VMM, tuadiane kesho tunapoendelea zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea urejesho wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shalom. Mimi hapa ni VMM. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Na hisi tu kuna mtu ambaye anatamani kurejea Mungu, anatamani kurudia Mungu, anatamani kuokoka. Na hisi tu kuna mtu wewe ambaye unatamani kuokoka, unatamani kurudia wokovu ambapo ilivyokuwa hapo awali, watamani kujicommit tena kwa kazi ya Mungu. Nataka urudie ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako wakati huu, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele. Baba, nisaidie nisirudi nyuma tena, nijaze kwa Roho yako Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo naokoka nikiamini. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Baba, asante kwa kutufilia sote msalabani, na naomba kwamba Bwana kamjaze mara tena kwa Roho yako Mtakatifu, hatarudi nyuma tena, na zaidi ya yote mwelekeze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli. Mpe marafiki wema, muondolee wale wabaya, kwa kuwa wewe ni mwema. Liandike jina lake kwa kitabu cha uzima milele. Asante Yesu, maana unaweza, hakuna aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Kama ni wewe nazungumzia umeokoka leo, unaweza niandikia SMS yako kwenye nambari yangu ya simu, either WhatsApp ama kwa SMS. Nambari yangu ya simu hiyo 0722 24 39 49. Ama vile vile hapa chini ya video kuna comment section, waweza pia andika pale, niambie tu nimeokoka leo, naitwa so and so, nimeokoka leo ama nimemrudia Mungu leo, itakuwa vyema zaidi ili tuzidi kuombeana. Kwa hivyo nambari ya simu ukitaka kusemezana nami 0722 24 39 49. Vile vile pia usiondoke hapa kabla subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link iko hapa juu and share kwa status na kadhalika. Alafu hapa chini weka comment yako pale, semezana nami pale, click thumbs up, thumbs up ina dole hivi inamaanisha like, alafu kengele iko pale, notification bell, click pale ndio kuwe notified every other time tunapoenda live au tukiupload chochote kwenye channel hii ya Victor Mandala YouTube channel. Mungu akutende wema popote pale ulipo, na katika yote vyote vilivyopotea, vilivyoliwa na nzige, pokea urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. God bless you. Subscribe and bye bye.